Unaweza ingiza mkono hivi na unaenda hapo unalia, si ndio? Ni kweli unalia, lakini matunda anakula. Praise God. Ni matunda ya matendo yake. Haleluya. Kuna familia leo hii wako katika hali ya kuachana, na tunajaribu kuwaleta pamoja sana, tunajaribu hata kuomba na kulia, na ni vizuri, lakini matunda wanafanya nini? Wanakula. Kwa sababu mzee kanena, mama naye katupa mdomo, wakaendelea sana kila siku namna hii, wamechochana. Sasa imefika mwisho. Kwa hiyo nyumba hakuna kichwa, hakuna shingo, wote ni vichwa, wote ni shingo. Sasa wako katika hali mbaya, pia wanakatana na mapanga. Ni matunda wanakula, matunda ya mambo wamekuwa wakifanya huko nyuma. Sasa nyinyi ile kitu mnaona ni matunda. Nimekuambia ni ile kitu wamekuwa wakifanya huko, ni Biblia inasema. Nyinyi ni vile mnaona matu. Unajua mti, mnaweza kuelewa ni mti aina gani? Mti. Sasa mti ikiwa hapa, wewe hujawahi ona mwembe tangu uzaliwe, sawa? Na umepata mwembe hapa na ina matunda, utaambia watu hii ndio inaitwa mwembe? How do you know ni mwembe? Na ukipata sasa iko na maembe, ndio utajua aiya, kumbe mwembe inakuanga hivi. Ndio hata utakaribia mpaka uishikashike, juu ujue hii ni mwembe inakuanga hivi. Sasa nimekuambia hata mkiona saa ile mnaona sarakasi na huku mbele ni matunda yana huko. Yani ile kazi watu wamekuwa wakifanya huku sasa matunda ndio hii sasa. Sasa ile unaona familia ikiachana, nikwambie nawaambia matunda yetu yenye tumekuwa tukilimia miaka hii yote. Kwa sababu kwa ile nyumba hakuna kichwa, hakuna shingo. Mzee amekasirika, amegonga meza, mama naye susubulia teke huko. Ndio kila mtu. Sasa mtakosaje familia kuvunjika? Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema ni matunda. Soma Mathayo. Mathayo 12 mstari wa 33 mpaka 37.
Haleluya. Mathayo 12:33 neno linasema hivi: ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Amen.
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 Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia imeanzia kusema aje hapo? Imeanzia kusema mti mzuri utambulikana kwa nini? Matunda yake. Na kama ni mbaya inatambulikana kwa matunda yake, si ndio? Na Biblia ikiendelea mstari wa 35, James. Hebu rudia 35.
35 neno lasema hivi: mtu mwema katika akiba njema
Katika akiba njema.
hutoa mema.
Akiba, wacha niulize swali. Akiba, sasa ile tunaekesa banki tunasemanga ni nini?
Si tunasemanga ni akiba tunaweka pale.
Ya kesho.
Kumaanisha katika akiba. They have been banking, banking, banking. Amekuwa tu akiwekeza, akiwekeza uzuri, akiwekeza uzuri. Katika kuwekeza akaanza kutoa matunda ya kuwekeza mazuri.
Mazuri. Na nene nasema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Katika akiba mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akiba ni kumaanisha si kitu ya saa hii, ni kitu amekuwa akifanya, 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 akifanya. Ili akaunti yangu leo ikue na 4 million. Ni leo nimeweka 4 million. Kwa hivyo ni kumaanisha hata kuna siku ilikuwa na 200 shillings. Nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea mpaka ikawa 4 million. Praise God. Sasa huyu mtu katika akiba yake njema, Biblia inasema akaonyesha matunda mema. Mti mwingine, huyu mtu mwingine sasa, kwa sababu ile habari za mti zilikuwa zinataka kuongelea sasa huyu mtu wa 35. Mwingine naye katika akiba yake akatoa tunda lililo mbaya. Praise God. Na Biblia ndipo inaendelea kusema mtu sasa, ukiendelea mstari wa 36 ndio inasema, but I say to you that for every idle word many may speak, they will give account of it in the day of judgment. Mstari wa 37 inasema, for your words you will be justified, and by your word you will be condemned. Praise God. Biblia inasema kwa kila neno tumelinena kwa dunia hii, we will give account. Kama nilinena neno likaleta fitina, I will give account. Praise God. Na Biblia inasema kupitia ile ndio nitahukumiwa, aidha mwenye haki ama asio na haki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo aenda waambie wenye haki watakula matunda ya matendo yao. Praise God. Na mstari wa 34 inasema kile kinaojaza moyo ndicho mtu anaongea. Kwa hivyo siwezi kunipata kule nje nikijaribu kuambia watu achaneni, vita si mzuri, tafadhalini, acheni kupigana, vita si mzuri kama haijajaa kwa moyo. Kama ni mahali kwingine najua mimi sijatoka mahali pazuri sana. Mungu anihurumie tu. Meru si mahali pazuri sana. Kwa sababu Meru wanaume wakipigana mbeleni ilikuwa inasemekana mtu asikaribie. Msikaribie. Kwa sababu kuanzia leo hawatawahi pigana tena. Hiyo ndio ilikuwa msemo ya Meru. Na ni ukweli. Wameru wangepigana ni hivyo. Unaona huku unaonanga watu wanapigana leo, kesho wanapigana. Ni wale wakianza tu kupigana hivi, watu wako hapo, achaneni tafadhali, vita si mzuri. Wakipika pale mbele tena watu wanawashikani. Meru mlikuwa mnaachiwa uwanja, watu wanawasingira sasa, limaneni. Kesho hamtapigana. Mimi nakwambia ukweli. Kesho hao kuanzia hiyo siku hakuna vita kwao. Na sasa sifurahii sana hiyo kitu ya Wameru, na by the way imepitwa na wakati. Sasa nyakati zetu hizi sio hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Najaribu kusema hivi, siwezi kuwa natenganisha vita kule kama moyo wangu imejaa. Wacha wapigane bwana. Mimi hata kuna mtu niliona ati askari wamepata accident. Sijui kama umeshaona hako kavideo mahali. Maaskari wamepata accident mbaya sana. Lakini ninasikia watu hapo wanasema hapana, hao watu ni wabaya, wachane na wao. Wacha wakufe. Unapiga nduru nini wewe kufa? Mpaka nikashindwa ya. Haiya. Tuna watu kama hao kwa hii dunia? Yes. Kwa sababu Asina ya moyo ndiyo inanena sasa. Huyu mtu hata wachana na askari. Huyu mtu hata angepatana na wewe angesema hivyo tu, kwa sababu moyo wake imejaa hiyo. Mtu ambaye huzuni iko ndani yake, hata adui yake awe ndiye anakufa, hawezi kumbuka kama ni adui yake. Ata make sure kama kuna vile anaweza kafanya huyo moyo isikufe, atafanya, kwa sababu moyo wake imejaa uzuri na huruma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiona mtu anafanya kitu, tafadhali nataka nikuambie, si bahati mbaya. Moyo, mimi siku moja ukasikia umenikasirisha, umenikanyanga, nikakuita umbwa, hakuna mambo ya kukuambia ni ulimi imeteleza. Moyo iko na tuumbwa twingi, na kuna tuumbwa twingi tuko, ni vile kamoja kametoka. Praise God. Kwa sababu moyo imejaa hiyo. Eh? Aya, kunikanyanga tu hivi, nikwambie unaangalia wapi wewe nini wewe nini wewe unatembea hivi. Wacha kusema ati ng'ombe wewe sijui nini. Ehe. Tung'ombe ni twingi sana. Na tumaasira uto umeona ni twingi sana. Ni vile kamoja kameruka. So usianze kusema ni bahati, huyu ndanda ni bahati mbaya. Hapana. Si bahati mbaya. Tuko twingi. Tunataka tuvuruswe. Usiende ukae kwa kiti, muongee habari, muongee, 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 urudi waambie mtu. Lakini ujue kusengenya si kuzuri haki, na sijui nimejipata hapo leo. Hapana. Masengenyo imejaa kwa moyo. Nimenye umepata bahati ukatabika kwa huyo leo. Hata ukienda kwa mwingine pia utafanya hivyo hivyo. Praise God. Ni kwa sababu ni matendo. Na kile kinajaza moyo lazima moyo unene. Kama tumekosana na mama Ima kwa nyumba na tukosane, unajua kuna kukosana, kuna kukwaruzana. Kuna ile kukwaruzana, ile kukwaruzana yenye unajuanga hii, hii mambo tutatengeneza tu. Hiyo tunaweza sinda na wewe na tusijue. Lakini kama munekosana mkafika mwisho, lazima utasema mahali utakuwa either indirect or direct. Utaisema tu kwa sababu ndio imejaa moyo saa hiyo. Haleluya. Kama sasa hiyo umekasirishwa, umesema na hii umeniita vile umeniita, wacha kusita kuniambia ati ni bahati mbaya. Si bahati mbaya. Mimi hata kuna ndugu tulikuwa tunafanya kazi na yeye wakati tulikuwa tunafanya na Pastor Siome hapa Industrial Area. Na huyo ndugu ni mwokovu. Hata sasa ako kwa kanisa. Kuna siku aliniambia, wewe Martin, hata kukuchapa naweza kukuchapa. Kwa sababu ya mjadala ya pesa. Akasema mimi nisione hata hizi zawaidi saa hii. Nisione ndizo hizi. Ni kuenda nikiendanga. Ya. Kamwambia na umeokoka. Tulianzana hapo sasa. Kaniambia wacha ujinga wewe, ukopia ujinga sijui nini nini. Martin hata kopi naweza kulima wewe. Kwa sababu huyo mtu moyo wake wisi si kufundishwa anafundishwa, iko packed. Packed. Ni kukosa, imekosa nafasi. Ikapata tu nafasi itafanya kitu. Praise God. Kwa hivyo lazima tujiangalie. Na usione unatamani uchukue ka kitu ya mtu uanze kuona kujihurumia. Huyu ina mbona anafikiria hivyo sasa? Anza kudiru na hiyo kitu kwa sababu hiyo kitu iko packed ndani yako. Ni wewe uanze kudiru nayo sasa, kuichomoa ikuondokee. That why sasa hata upate nini haikutisi. Si kwa sababu uko na pesa. Lakini ifanye utetemeke. Lakini ukiona unaiona, unaiangalia, unatetemeka. Praise God. Unastahili unaichukua kama iko mahali babaya na unaiweka vizuri. Na unaambia mwenyewe kitu yako nimeiweka mahali fulani.
Pale kwa kampuni niliambiwa kwa hiyo ofisi wakati moja, kuna mzee aliona kifurusa imewekwa mahali akaihamisha. Sikuihamisha juu anataka kusaidia huyu, anataka angalau asikie kama kuna habari yoyote. Wakati alisikia hakuna habari, wiki moja, wiki mbili, mahali alihamisha akaenda akachukua. Mpaka wa leo haikuwa injulikana. Na hiyo pesa ilikuwa mingi wakati huo pale. Praise God. Hiyo si ati aliangukia, ako hivyo tafadhali. Praise God. Hallelujah. Sitaki kusoma James juu masaa tayari imeisha. Kuna James 3:8 to 12. Hiyo inaongelelea pia habari ya ulimi na inaongea. Hebu soma mstari tu mmoja hapo, inasema kwa kijito moja hakuwezi toka maji ya chumvi na itoke maji safi. Soma hiyo mstari peke yake James.
Aha, nimeona inasema Yakobo 3:11 neno linasema, je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu?
Hivyo tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Sasa mimi Martin, katika ulimi tu moja, Biblia inauliza nitatoa tu mambo mazuri hapa tu na mabaya hapo tu. Ati mbereji iko hapa Mboni, kuna mbereji hapa. Ati kwa hii mbereji kuna wakati nikikuja na sota maji ya chumvi, wakati mwingine ni fresh, mwingine inakaa ndamu ndamu. Biblia inasema hapana, lazima hiyo mbereji itangaze msimamo. Mimi ni wa maji ya chumvi, mimi yangu ni safi. Haleluya. Mimi yangu iko hivi, lazima itangaze. Wewe mama lazima utangaze. Mimi kwa nyumba yangu mimi si kichwa, mimi ni single. Huyu mzee atakasirika hata nibuuse, hata akiwa amekasirika. Kwa sababu Biblia imesema mimi ni single. Kwani kuvuusa inanigharimu nini? Nimevuusa. Tuone huyo mzee kesho naye atafanya nini. Praise God. Nawe mzee, wacha kushinda kujifanya ati mama anajifanya kichwa. Wacha ajifanye. Wewe nyamaza. Tuone hiyo kichwa yake itampeleka wapi. Si anajifanya kichwa. Wewe nyamaza tuone. Itafika mahali aingie position yake. Aone mimi hapa ndio niko na shida. Lakini ukimwambia unajua unajifanyanga wewe sijui ni nani kwa hii nyumba. Sasa hiyo sio njia ya kuleta dawa. Hiyo ndio njia ya kuharibu zaidi. Praise God. Na nyumba inajengwa na watu wangapi? Mimi hata nikikuja hapo nikiwa watatu, tafadhali hata nikuja nimekuja kuharibu. Kwa sababu ujue mke wangu huenda nikose kuvumilia na hiyo maneno, mimi nitapikia mke wangu peke yake. Yeah. Na watu fulani si kuzuri sana. Okay, ni vizuri kuita mtu wa tatu pia, lakini pia angalia ni nani kwa familia. Praise God. Lakini mkiweza nyinyi wawili kuweka mambo yenu kwa meza, mnaiongelelea mpaka mnahakikisha kuna amani hapo. Hiyo ndiyo njia bora zaidi. Praise God. Nimemaliza. Sasa ambia wenye haki itakuwa heri kwao, kwa maana watakula matunda ya nini? Kwa hivyo saa hizi hapa nikisema mnainuliwa, ni kwa matendo yenu mnainuliwa. Hiyo ndio namaanisha. Praise God. Kwa nini Yesu akamwambia imani yako imekuponya? Kwa sababu huyo mtu hata akitoka kwa nyumba alisema mimi leo naenda kupona, so long as nitakutana na yeye. Kwa hivyo Yesu hajaangalia haya umefika Yesu anaangalia huko kwa nyumba. Huyu mtu akijitayarisha alikuwa anasema mimi naenda kupona leo. Kwa nini ameshika upinde? Na hii ya pastor leo ni safi. Ni mzuri ya kushika. Unajua anaweza kuwa anatamani kushika, wacha nisikie hapo sasa. Kwani Praise God. Kwa nini anasema mimi nikishika upinde napona? Huyo mtu kwa nini akishika anapona? Kwa sababu tangu akiwa kule kwa nyumba alisema mimi nikikutana na yeye hata kama ni kamguu nitasika, lazima nipone. Kwa hivyo inafanyika hivyo tu automatically, juu ndio imejaa kwa moyo. Kwa hivyo nakuja nikwambie, tafadhali ya kesho yetu tutaipanga leo hii. Tuamke kwa maombi. Haleluya. Pastor Siome, maombi ya Sunday hapa. Maombi ya Sunday hapa hata tutaiongezea. Ya 1 hour itoshi. 1 hour is not enough. Praise God.